Harakati za Bongo.
Yo.
Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Kazaliwa Mwokozi mjini Bethlehem, amezaliwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Amezaliwa mtoto mwenye uweza wa kifalme, nguvu na mamlaka vi mabegani mwake, wote tufurahie. Naitwa Walter Chilambo, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, East Africa na dunia nzima, na kutakia Merry Christmas and a Happy New Year. Pia usiache kusubscribe HZB Harakati za Bongo.
Harakati za Bongo.
Yo.
Unajua nimetoa wimbo wangu Unaniona, lakini nilitoa mwezi wa 10 kama sikosei. Nimetoa alafu then nikaona msimu wa Christmas unakuja.
Mm.
Alafu nyimbo na ile na huu msimu unaokuja naona kabisa hapa inawezekana watu wasisikilize. Wakasikiliza lakini ikawa ni kawaida. Sasa hizi watu wanaenda kuenjoy, wengine wanarudi majumbani, wengine wanarudi mikoani ambako hawajaenda muda mrefu, wakaenjoy na familia zao, kuchukua baraka, kila mtu na kile ambacho anaona ni sawa.
Mm. Mm.
Lakini ni msimu wa kufurahi, ni msimu wa kuenjoy, watoto, familia zote. Kwa hiyo nikaona hapa nifanye kitu gani ili watu waendelee kuconcentrate na kazi zangu. Nikaona niachie tena wimbo wa Merry Christmas and Happy New Year ili ikawabariki watu wakawafarijike, na ndio maana nimetoa nyimbo ya kuchezeka ili kwenye party zao huko majumbani, Christmas, mwaka mpya, watu wa enjoy, wafurahie.
Okay.
Sina cha kuambia kikubwa sana, bali ni kuwatakia tu heri ya sikukuu hizo ambazo zinakuja, lakini pia tukumbuke kwamba Mungu yupo.
Mm.
Tusifanye vitu kwa sababu mwaka ndo unaisha. Unajua mwaka unapoisha unakuwa na mambo mengi sana.
Mm.
Kila mtu anaweza mwingine akaenda njia ambayo iko sawa, kuna mwingine katika mwaka unaisha anaona yeye ndo sawa kusherehekea kumkosea Mungu zaidi.
Mm.
Kwa kitu kikubwa nimeimba huo wimbo pia watambue kwamba Mungu yupo, wafurahie, lakini wakijua Mungu yupo. Kila kitu ambacho wanakifanya wajue kabisa Mungu yupo.
Mm.
Kwa hiyo katika kila wanachokifanya wamtangulize Mungu kwenye biashara, kwa hata mwaka unaokuja pia, kwa sababu pia zimbaki siku chache, lakini ni siku nyingi sana.
Yeah.
Yaani kuzivuka, yani mpaka ufike tarehe 1 ni siku nyingi. Yaani unaweza kuona kama mimi navuka, kwa sababu kila siku ukiamka asubuhi wewe ni mzima, lakini kuvuka hiyo siku ni kasheshe.
Mm.
Kwa hiyo tu enjoy, lakini katika hali ya utulivu na upendo na amani, na pia kuiombea nchi yetu, na tuishi vizuri, tuishi tukijua Mungu yupo na mambo mengine yaendelee.
Sure.
Lakini pia wasiache kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Walter Chilambo TZ, YouTube, kote watanipata kwa ajili ya update za kazi zangu.
Okay.
Harakati za Bongo.
Yo.